Hey. Kwa hiyo na sisi tusitumie muda mwingi kudanganyana. Tusitumie muda mwingi kudanganyana. Tutumie muda wetu vizuri kuja na mikakati inayotekelezeka. Mikakati inayozaa matunda. Matunda ambayo ni numbers. Mimi naamini kwa wingi leo mmenisomea taarifa hapa, mko zaidi ya 3,000. Hiyo 3,000 ni mtaji mkubwa sana kwetu sisi hapa mkoani Arusha. Tukijipanga na tukiamua kuifanya hii kazi kwa wivu mnaosema kwamba tutalinda kura kwa wivu. Sasa huo wivu tuone hapa na weledi, hili jambo litakuwa rahisi. Tunatamani kuona hamasa ya vijana kwenye kuboresha na wengine kujiandikisha kwa mara ya kwanza kwenye daftari la kudumu la mpiga kura ikiongezeka, tukiongozwa na mkoa wa Arusha kuanzia leo, kesho mpaka siku ya mwisho. Na hatuishii hapo. Ikifika siku itakayotangazwa ya kupiga kura, bwana, tunajua hapa sisi ni vijana. Kwenye vijana itifaki sio nyingi sana. Tunasemaje? Asubuhi na mapema tunataka kuona vijana ndo wanatangulia kupiga kura. Kwa sababu kijana wewe ndio una nguvu. Au sio? Kijana ndio una nguvu. Ama kuna kijana humu anaamkaga saa 6 mchana? Sidhani kama, kwa sababu tunasema kaskazini hatoki boya bwana. Lazima huo ukakamavu mnaopenda kuonesha tuuone siku ya kupiga kura, kwamba mnaamshana saa 10 alfajiri. Oya, uko wapi? Mko wangapi? Tukapange foleni, tukapige kura za kishindo kwa wagombea wote wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Hapo ndugu zangu wa Arusha ndio mtakuwa mmepiga simu na mama ameipokea na matokeo mnayaona. Ndugu zangu, nyakati zimebadilika na sisi kama Chama cha Mapinduzi lazima tubadilike. Na wa kuongoza mabadiliko hayo sio wengine bali ni sisi vijana. Vijana 2000 mpo? Ukiongea na viongozi watasema hawa viongozi wangu wenye viti wa chama wilaya, sisi ndio trend setters. Yaani sisi ni lazima tuwe ndio mfano. Yaani chama lazima wafurahi kuona vijana wanabuni mambo na wanakuja ni mikakati mizuri mikubwa. Ndio maana mimi ni mkali sana mtu anapotaka kumzuia mtu kuonesha vipawa vyake. Kwa sababu huu ndio umri wa vijana kujitafuta, kujipata, kujitutumua, kuonesha umahiri wake, kutaka kuonekana. Sasa hapa tuna akili nyingi tuzitumie kwa manufaa ya chama chetu. Tukifanya hivyo, mimi naamini tutaona mabadiliko makubwa sana kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Na mwenyekiti wetu wa chama lakini pia wa jumuiya anatamani sana kuona hili vuguvugu la hamasa kuelekea uchaguzi mkuu sisi tuliongozi. Kwa sababu nia tunayo, nguvu tunayo, uwezo tunao, namba tunazo na sababu zote tunazo. Kwa hiyo hatuna budi zaidi ya kufanya kile kinachotupasa kukifanya. Na kwenye hili niwaombe sana vijana wenzangu. Sisi bado kidogo kwenye swala la matumizi ya mitandao ya kijamii bado tunajitafuta. Na hii siwezi kulaumu sana, ni kwa sababu pia ya muundo wa chama chetu. Lakini niwaombe vijana, kwa kazi kubwa ambayo inafanywa na serikali yetu, na sisi tuna wajibu wa kuingia kwenye mitandao na kuunga mkono viongozi wetu, kujitangaza sisi wenyewe na mambo mazuri tunayoyafanya na kile ambacho serikali yetu inafanya. Wangapi hapa wana akaunti za Instagram, Facebook, Nyosheni WhatsApp humu tu, ubaya ubwela. Au siku hizi mna ile hatu? Hiyo sijasema mimi, hiyo mmesema nyinyi. Nasema hivi vijana, tutoke mafichoni, tushambulie mitandao ya kijamii, tuonekane kwa namba ambazo kwetu ni nyingi kweli kweli. Haiwezekani tukasumbuliwa na watu 10 tu wanatusumbua sumbua. Sisi tuko zaidi ya mamilioni. Na mshuke, lakini mchukue hatua. Na hasa nyinyi wasomi wetu, wasomi mpo? Wasomi nyosheni mkono hivi niwaone. Kumbe wasomi mko wengi kiasi hiki. Sasa sisi Chama cha Mapinduzi tunafaidika vipi na usomi wenu hatuoni kwenye mitandao? Tunatamani kuwaona mkiwa organized. Maana kila mtu akiwa na lake nao mnaweza msionekane kweli. Lazima mjipange. Mjipange. Mkiamua, mbona tutafanya mapinduzi makubwa kabisa kwenye mitandao ya kijamii sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi. Na haya ni maelekezo katibu mwenezi wangu. Na uzuri wewe ni mkufunzi. Ukifundisha vijana wafundishe jinsi ya kutumia mitandao ya kijamii kwa faida ya chama na serikali yake.
Chama cha Mapinduzi, ninaahidi kuwa nitakuwa mwaminifu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sitakuwa na fikra za kibeberu wala za kibepari. Saa yoyote, mahali popote nitakapoamriwa. Tumepokea maelekezo mkuu.
We mkufunzi wa Karatu, wewe umenifurahisha kweli kweli leo. Kuna namna naweza nikakutuma kazi ya ziada kuliko hiyo unaifanya. Au sio? Nyinyi wenyewe mnaonaje wana Arusha? Hapo vipi? Akitoka Yesu na nyinyi mnatoka? Vijana oye! Viva vijana, viva! Kwa hiyo ndugu zangu, tuendeni vijana kwenye mitandao ya kijamii. Tujipange, tuoneshe nguvu yetu, tuoneshe umoja wetu. Lakini zaidi tuoneshe kazi kubwa na njema na nzuri ambayo tayari imekwisha fanya, na kuaminisha umma ya Watanzania kwamba kitupatia miaka 5 tena tunaenda kuendeleza na kuzidisha yale mazuri kwao. Mimi nasema leo hii ni ngumu sana kuwahamasisha vijana kuandamana kuipinga serikali yao, kwa sababu kazi iliyofanyika wanaiona. Kwa hiyo na sisi tuna kazi ya kuendelea kuwaaminisha Watanzania wenzetu kwamba CCM ni chaguo njema, ni sehemu salama, na sisi ndio wenye sera nzuri zinazotekelezeka. Lakini zaidi ya yote, sisi tumeundwa kwa kuzingatia umoja, mshikamano, amani na upendo. Huwezi kukuta kiongozi wa CCM anasimama kwenye majukwaa anatukana tukana ovyo ovyo. Huwezi kukuta kiongozi wa CCM anasimama anadhalilisha wanawake ovyo ovyo ama mabinti ovyo ovyo. Yaani anaongea lugha ambazo hazina star. Sisi sio staili zetu hizo, kwa sababu sisi ni chama kiongozi, sio chama cha wanaharakati, na wao wanaiga kutoka kwetu. Kwa hiyo sisi ni lazima tuendelee kuwa mfano bora na mwema kwa vyama vingine. Hatuwezi kuruhusu tukaingia kwenye mtego wa kuwa kama wao. Unajua kucheza na mtu kwenye matope, kinachofuata ni nini? Unachafuka tu. Kwa hiyo niwaombe sana, mimi ujumbe wangu mwingine wa leo ulikuwa matumizi ya mitandao ya kijamii. Amesema ndugu yangu Martin kwamba kule kuna fursa nyingi.
Kule kuna fursa nyingi za nyinyi kujiendeleza, kujipromote, lakini pia kupromote kazi za chama na serikali yetu. Kwa kumalizia, ndugu zangu, sema wallahi, naomba niishie, maanake nimeambiwa nina vyeti 400 vya kugawa hapa. Lakini sasa hii ndio kazi tuliotumwa vijana, sisi sio shida zetu. Tunasema lije jua, ije mvua, iwe mchana, iwe usiku, tutafanya kazi za Chama cha Mapinduzi. Sasa tunaenda kwenye kipindi kigumu. Kipindi hiki ni kigumu na kipindi cha mtego kweli kweli. Kipindi hiki tusipokuwa makini kinaweza kutuacha vipande vipande. Niwaombe na niwasihi vijana wenzangu, tusikubali kutumika kuvunja amani ya nchi yetu. Tusikubali kubeba ajenda za watu wanaotaka kutumia tu vijana kuvuruga fulani, kumchochea fulani, kumfitinisha fulani. Vijana, simameni kwenye ajenda zenu. Na ajenda zenu tafuteni wale ambao watabeba ajenda zenu kweli kweli. Ukiona hakuna ambaye unaona atabeba ajenda zenu, wewe mwenyewe nenda kagombee ili ubebe ajenda ya vijana wenzako. Lakini baada ya mchakato wote, atakayepata uteuzi wa Chama cha Mapinduzi ndio tunakwenda naye. Tunavunja makundi, tunakuwa kitu kimoja. Huku ndo kwa katibu wetu Melimeli. Melimeli ni kijana wetu tunampenda sana, ndio maana tukamleta kwenu Monduli. Tunaomba mumtunze. Mtunzeni Melimeli. Ni wasii. Nyinyi wengine mmeona, na uzuri vijana mnasoma sana taarifa kupitia viganja vyenu vya mikono. Kuna nchi uchaguzi haujawaacha salama, umeacha vidonda, umeacha madoa, ambao umeacha mambo mengi ambao wanashindwa mpaka kufanya yale mambo ya msingi ya kuwaletea maendeleo wananchi wake. Ni wasii. Kama kuna mtu ana jambo la kulisema, aliseme kwa utulivu, apangilie vizuri hoja zake, ajibiwe kwa hoja, na tusileteane vioja. Kama kuna mtu anaona kuna jambo halijafanyika kwa kadri yeye halmashauri yake ya kichwa inavyomfanya ifanyike, awasilishe kwa ustaarabu. Tusikubali, tusikubali, tusikubali kutumika vibaya, kuleta machafuko, kubeba makundi, yaani kufanya vitu ambavyo kwa kweli haitaleta taswira nzuri kwa vijana wa CCM. Msibebe watu, jibebeni wenyewe. Hapo mnaweza msishangilie sana. Msibebe watu, jibebeni wenyewe na ajenda zenu. Na ni bora mseme sisi kama wilaya ajenda zetu ni hizi. Kiongozi awe ni mbunge awe ni diwani awe na ajenda hizi, tutamwelewa. Hapo tutawaunga mkono. Lakini huwezi kuwa kijana mkamilifu unabeba ajenda ya mtu kwa sababu tu unapewa hela. Hapana. Hapana. Thamani yako haiwezi kupimwa na fedha. Ukikubali thamani yako kama kijana kupimwa na shilingi, tayari umekwisha kupotea. Mwenyezi Mungu amekupa akili, amekupa macho, mdomo mzuri, yani amekuumba vizuri kabisa kwa ukamilifu wake. Hajakuumba uje hapa kuwa mtumwa wa mtu ukatweza utu wako kwa sababu ya vishilingi. Nitasikitika sana nikisikia vijana kwamba mmeingia kwenye huo mtego. Lakini mimi na imani kubwa sana na vijana wa Arusha, kwa sababu Arusha hajatoka boya. Huo mtego nyie mtaukwepa. Mtakuwa ni vijana wa mfano wa kuonesha kwamba nyinyi mnajitambua kweli kweli.
Na mwenyekiti wenu wa Arusha mjini, nadhani yule mwenyekiti ameongea vizuri kweli kweli, na nimefurahi amenipa mpaka takwimu za jinsi walivyohamasisha vijana kuingia kwenye serikali za mitaa, na kuna baadhi ya vijana wamekuwa ni wenye viti, na kwamba wamedhamiria kama kuna kijana atajitokeza kuomba aidha ni udiwani na akakosa fedha, wao wenyewe watamchangia. Hiyo ndio aina ya vijana tunawahitaji. Kwani nyinyi mkipanga mipango si inapangika na si mnatoboa? Na sisi viongozi wenu tupo kuwapa support ya kutosha. Kwa hiyo mwenyekiti wa Arusha mjini, ile mipango aendelea nayo, ndio mipango tunayohitaji sasa hivi kwa vijana wa Chama cha Mapinduzi, kuwahamasisha vijana wenzenu, na kama wana changamoto za kifedha kutafuta mbinu mbalimbali za kuwasaidia wao kuweza kufanya kampeni zenye kishindo na wao kuweza kushinda hizo uchaguzi. Hongereni wana Arusha mjini, hamkufanya makosa, wajumbe mmefanya ujumbe wenu vizuri. Kwa hiyo niwaombe sana tubadilike vijana wenzangu, tujiamini, lakini kikubwa tupendane, tusaidiane, tuheshimiane. Tukifanya hivyo, uchaguzi kama ulivyotukuta tuko wamoja, tunafurahi hapa, tunasemezana vizuri, ukija utatuacha salama. Na hiyo ndio itakuwa ni heshima ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu zangu, yangu alikuwa ni hayo. Niendelee kuwashukuru sana kwa ukarimu wenu, lakini zaidi nimefurahi sana hili vazi kwa kweli. Mashallah. Na yani mmenipa muonekano wa kitofauti, na nikuahidi dada yangu Tezra, nikipata safari za nje ya nchi nitawakilisha Wamasai kupitia vazi hili nchi za nje. Nawashukuru sana vijana wa vyuo, lakini pia vijana wa hamasa kwa hamasa kubwa. Kwa kweli mmejua kutupa joto na kutusherehesha vizuri. Tukio limefana kweli kweli kwa sababu ya uwepo wenu. Lakini vijana wa vyuo kwa kujitokeza kwa wingi kweli kweli, ama kweli mnaonesha UVCCM iko hai, Chama cha Mapinduzi kiko hai, kina watu. Lakini pia kwangu mimi naona mmenibariki kweli kweli. Sawa, basi naomba nimalizie ndugu mwenyekiti, ukiridhia, na sisi nadhani tuna umuhimu wa kuwapa maji kidogo vikundi vyetu vya hamasa hivi, ili soda mtapata kidogo kutoka kwa tuta something, ni kitu kidogo, lakini wanasema kutoa ni moyo sio utajiri, au sio? Na tunatoa ili mjue kwamba katibu mkuu ana mahaba na nyinyi. Kwa hiyo inawezekana ndugu zangu, kimwili nikaondoka hapa, lakini nafsi moyo wangu nikauacha Arusha. Kwa jinsi ambavyo mmetupokea vizuri viongozi wenu na jinsi ambavyo mnaonesha mna furaha, sisi tumefarijika sana. Kwa hiyo nawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Kuna zoezi moja tu la mwisho naomba tulifanye. Tuna drone yetu hapa. Tunapenda sawa, na mimi nitawamisi kweli kweli. Lakini niwaahidi, nina hamu sana kuja mliko Monduli, Longido, Karatu, Arumeru.
Arusha mjini tena nije tena. Yaani nataka niwakute mkiwa site, nione mnavyo sasa mnavyojimamba fai huko kwenu huko. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akijalia kwa kibali chake inshallah tutafika. Sasa naomba basi tuweze kusimama. Unataka kufanyaje?